Chumu Kombo Hamis, na kama muda utaturuhusu basi nitampa Mheshimiwa Juma Usonge Hamadi. Mheshimiwa Bichumu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru nami kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu ambayo imebeba maisha ya wananchi wote wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niipongeze serikali kupitia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupanda kwa pato la taifa kwa asilimia 100.34. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba niende katika matumizi ya mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye anasimamia gurudumu hili la ukusanyaji wa mapato na hadi kufikia hapa ambapo bajeti hii leo tunaichangia na kuona ule ukuaji wa pato la ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maeneo haya kuna maeneo ambayo ya kimkakati ambayo wameyaweka ikiwemo utumiaji wa mifumo kwa wafanyabiashara wetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kuongezeka kwa pato hili la ndani kwa asilimia 64 kutoka bilioni 1 milioni 710.94 hadi kufikia bilioni 2 milioni 813.96 ni usimamizi mzuri na mikakati mizuri iliyowekwa kwa serikali ili kuona kwamba serikali yetu inaendelea kupata mapato kupitia vyanzo vyake vya mapato mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili kwa kuwa serikali tumeona kwamba mapato yanaongezeka, nitashangaa sana kwamba kujitokeza mtu akasema kwamba serikali inaendesha kwa njia ya mikopo. Hili sio baya kwa serikali. Mimi naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu au marais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na rais wetu wa Zanzibar ambao wanakopa kwa ajili ya kutuletea maendeleo wananchi wake. Leo tumeona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kupitia mikopo ile ambayo Mheshimiwa Rais anakopa. Lakini na hata sisi leo baada ya kuingia humu, sisi wawakilishi sote tumeona mabenki mbalimbali yamekuja hapa kututaka tuchukue mikopo na tumechukua kwa ajili ya kujiendeleza na maisha yetu, lakini na wananchi ambao wanatuangalia. Sasa mie nimpongeze au niwapongeze Mheshimiwa marais wetu kwa kutekeleza hili, kwa kutujengea nchi kwa maendeleo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hapa nishauri serikali kwamba iweke mifumo yake vizuri. Mapato haya ambayo yanaongezeka ni wale wafanya biashara, lakini na vyanzo mbalimbali. Sasa inatumika mifumo. Mfanya biashara akienda kwenye mfumo anataka kwenda kufanya kazi, anaambiwa kwamba sasa hivi hakuna internet. Kwa hiyo wajipange kama ambavyo wamejiwekea hapa, wajipange ili tuone kwamba wafanyabiashara wanatumia hii mifumo na maendeleo yanazidi kupatikana na pato linazidi kuongezeka zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba niende katika vyombo vya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maeneo ya habari kuna mambo na miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amejenga vikiwemo viwanja. Tumeona hapa katika programu mbalimbali ambayo yatatekelezwa. Kuna mji mpya wa AFCON ambao wa michezo utajengwa kule Fumba, lakini kuna viwanja vyetu vipo vingi Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais anatekeleza miradi hii bila ubaguzi wa Pemba na Unguja. Leo kuna viwanja kisiwani Pemba ambavyo tulikuwa havipo.
Ukiangalia uwanja wa Gombani ni mkubwa sana, lakini na viwanja vingine vipo vingi. Kwa hiyo naomba ni mshauri Mheshimiwa Waziri kwamba hapa Mheshimiwa Rais, kuna redio zetu za kijamii ambazo kwa mfano kama redio ya jamii Micheweni ndio redio ambayo Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi alikwenda live. Tuziangalie redio hizi, hazina vifungu maalum. Kwa hiyo ZRB waangalie na wao kuhusiana na mapato anayotoza ili tuondoshee ugumu wa maisha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka haraka,
Mheshimiwa Jumbe, Mheshimiwa BI CHUM. Aendelea, naona kuna utulivu sasa.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kwa haraka haraka naomba niendelee katika bajeti ambayo inaangalia usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja mwaka 2026/27 kuna bilioni 449.799, lakini na 2025/26 kulikuwa na bilioni 71. Sasa bajeti hii imepanda sana. Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja aniambie, kwa kuwa bajeti ya mwaka jana ilikuwa bilioni 71, zilipatikana asilimia 30 tu, sawa na bilioni 22. Sasa aniambie ni sababu zipi zilizopelekea fedha hizi zipatikane kidogo hivi, lakini na leo bajeti hii ni kubwa. Akija aniambie ni sababu zipi au fedha hizi zitapatikanaje ili kuhakikisha kwamba kuna wanawake, kuna vijana ambao wanahitaji ajira kuendeshwa katika programu hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hapa kuna vijana ambao au tuna mashirika, kwa mfano mie naomba niseme kuna kiwanda cha sukari Mahonda kimetangaza ajira ya siku 79 na kwa kila siku itamlipa mfanyakazi shilingi 10,000. Sasa tuangalie mazingira ya matangazo haya ya ajira, kuna uvunaji wa miwa kwa muda. Sasa mfanyakazi unamlipa 10,000. 10,000 hiyo ndio chakula na kila kitu. Tuangalie mazingira, wasimamie serikali. Tumejikita na mashirika ili tuone vijana wetu wanapenda kazi na kuondosha ule mwamko ambao tumesema hawawezi kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba niende katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa anazozifanya juu ya kuwaboresha watumishi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni juzi tu mwezi wa 5 tarehe mosi, Mheshimiwa Rais alitangaza kima cha chini cha mshahara kutoka 300,000 hadi 500,000. Hili ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa Rais na kuona kwamba anawajali wafanyakazi wote wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna katika sekta hii kuna mambo mbalimbali ambayo serikali sasa hivi vijana wetu wapo na tumeona kwamba bajeti imeangalia jinsia, kuna vijana, kuna kina mama, kuna walemavu. Kwa hiyo mimi naomba nishauri serikali waangaliwe kina mama, kwa sababu kina mama wanajikita na miradi mbalimbali zikiwemo shughuli za mwani, wanapata shida sana. Kwa hiyo waangalie fedha hizi zilizotengwa, tuhakikishe kwamba fedha hizi zimetumika vizuri na zimewafaidisha yale makundi ambayo yametajwa hapa kwa bajeti hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kwenda na kusikiliza kero mbalimbali wakiwemo wastaafu, lakini na wafanyakazi wetu mbalimbali. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende katika usalama na utulivu wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Waziri anasoma bajeti yake, tumeona zile fedha ambazo zinalipwa kwa ajili ya mafao ya wananchi wetu ambao wanafanya kazi mpaka kufikia muda wa kustaafu. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais anawajali toka utumishi wao na hadi pale ambapo anawalipa mafao wafanyakazi hawa. Mheshimiwa Waziri, fedha hii ipo na wanalipwa watumishi wetu ambao wamefika kustaafu. Leo kuna wafanyakazi wengine wameshastaafu katika maeneo haya niliyoyataja, usalama na utulivu, nikizungumzia swala la ulinzi. Mheshimiwa, kuna wafanyakazi ambao wamestaafu na wengine wameshafariki, hadi leo wengine bado hawajalipwa mafao yao. Leo wapo wanasikiliza bajeti hii. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Waziri, hebu kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikwenda kusikiliza kero za wastaafu hawa na akaahidi kwamba, akasema kwamba wafanyakazi hawa watekelezewe yale maombi yao. Mheshimiwa Waziri, fedha hizi hebu angalieni utaratibu wa namna gani muwalipe japo kidogo kidogo, ili tuone hawa wazee wetu nao wanaishi katika maisha ya furaha. Leo wana familia, tuone kwamba wanaendelea kupata faraja kwa siku ambazo wamezifanyia kazi na wameitumikia nchi hii. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikuombe sana, tafuteni utaratibu mzuri ya kuwalipa ili tuhakikishe kwamba kila mwenye haki yake anayestahili kupata haki apewe haki yake na afaidike na kiinua chake mgongo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba niende katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tuliomo humu bila elimu leo tusingesimama hapa na kuzungumza. Na kati ya moja ya shauti letu linalotuingiza humu ni kujua kusoma na kuandika. Kwa maana hiyo hakuna ambaye hakupitia katika elimu. Kwa maana naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais, amejenga majengo mazuri, majengo ya ghorofa Unguja na Pemba. Kila unapovinjari unaona maskuli ya ghorofa na matumaini mazuri yaliyopo sasa. Kuna majengo ambayo yatakwenda kujengwa tena likiwemo jengo la skuli ya Micheweni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za makusudi na bila kufanya maendeleo kwa ubaguzi, anafanya kazi. Tunasema Mheshimiwa Rais hongera kwa anayotufanyia wananchi wa Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika sekta ya afya nayo tunaendelea kujionea majengo ya kifahari ambayo hata wenzetu upande wa pili wakija wanatuonea choyo na wanasema kwa nini upinzani? Leo kinachohitajika ni maendeleo. Maendeleo yapo, umeme upo, mahospitali ya magorofa yapo, kiasi ambacho wenzetu huyakuti maeneo ya vijijini, lakini huku kwetu Zanzibar mpaka Micheweni tulikuwa ni watu wa mwisho. Lakini leo hii kuna majengo ya ghorofa ya hospitali tunaendelea kupata huduma. Kina mama wameacha kujifungulia majumbani, wanajifungulia mahospitalini. Lakini tumeona mabarabara yamefika hadi mwisho ya bahari Maziwa Ng'ombe. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo anayafanya, na tusikose shukurani za kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa anatujali. Tuendelee kumjali na yeye ili tuone kwamba tunampa moyo ili aendelee kufanya mazuri zaidi kwa kipindi hichi ambacho kimebakia kiliopo mbele yake. Lakini katika sekta ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika, pia anastahiki pongezi Mheshimiwa Rais. Kuna matangi makubwa ambayo sasa hivi yanaendelea, yamejengwa naendelea kujengwa. Kuna programu tumeona bajeti ambayo imepita ya Wizara ya Nishati, jinsi ambavyo Matangi haya au upatikanaji wa maji safi na salama utaendelea kupatikana. Leo wanawake tulikuwa tunadhiki sana, hatulali na waume zetu vizuri, tulikuwa tunatoka tunaamka usiku saa 8 tunakwenda kudoa maji, huku baba anataka alale, lakini alikuwa halali kwa raha. Leo Mheshimiwa Rais yote haya kayaondosha. Leo tunaoga kwa wakati, baba akaenda shughuli zake za baharini, lakini akutafuta riziki, akija maji yapo, anaingia mferejini anakuta maji yanatoka, anakoga. Na leo kuna mifereji ya mvua kiasi ambacho maeneo ya mashamba mlikuwa hamna. Baba anafungua mfereji, anakoga, anapumzika, anapata riziki, tunastarehe na watoto, maisha yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika maeneo ya ujenzi tumejionea mabarabara mazuri ambayo yanajengwa, lakini kama nilivyosema leo Micheweni inang'ara kule, Lakini ukija na maeneo ya anga tumejionea kwamba airport zinajengwa leo Pemba. Punde tu tutajionea zile ndege kubwa ambazo zitakuwa zinatoka Dubai, badala ya kutua Unguja zitatua Pemba moja kwa moja. Hili ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Hongera Dr. Mwinyi kwa yale ambayo tunayafanya. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba niseme kwamba naahidi kwamba tutaulinda muungano kwa gharama yoyote. Tutaulinda muungano huu na kuudumisha kwa gharama yoyote, kama ambavyo chama chetu cha Mapinduzi, lakini na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo serikali yetu, viongozi wetu waliungana Tanganyika na Zanzibar. Sasa leo sio rahisi kwamba kusema muungano huu hata ikivunjika uvunjike, haiwezekani. Tutaendelea kuulinda muungano huu. Leo tumekuwa watu wa damu. Mpemba leo anatajikana Kigoma, kaoa kazaa, lakini mtu wa Paje yuko Sumbawanga kazaa. Kwa hiyo mimi naomba tu tutaendelea kulinda muungano huu ili tuendelee kujenga umoja na udugu wetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana marais wetu, Mheshimiwa Samia Dr. Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Pili ambaye anaendelea kutuongoza na kupatia miongozo mbalimbali katika baraza hili tukufu, akishirikiana pamoja na mwanasheria wetu mkuu.
Asante Mheshimiwa.
Pale ambapo anaondoka Mheshimiwa Makamo anakuwepo mwanasheria mkuu. Lakini mwisho nikupongeze na wewe na kiti chako pamoja na spika ambao mnatupa miongozo na kutuongoza katika kiti hichi.
Mheshimiwa,
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
asante. Asante sana Mheshimiwa Chum kwa mchango wako. Waheshimiwa, nawashukuru sana. Nawashukuru sana na kupongeza pia Mheshimiwa Chum kwa mchango wako. Naona umewagusa wengi, makofi yamekuwa mengi. Nami nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein.